Hatimaye CAF ameamua kumposti Fiston Kalala Mayele na kuandika maneno haya: ukiwa na tatizo mpigie Fiston Mayele, anajua jinsi ya kutatua tatizo lako. Hii ni baada ya kuisaidia Yanga kufuzu hatua robo fainali pamoja na kufunga mabao matatu mpaka kufikia sasa, ambapo umebaki mchezo mmoja tu ambao wataenda kumenyana na TP Mazembe nyumbani kwao nchini Kongo. Hata hivyo, Fiston Kalala Mayele amekuwa na mchango mkubwa kwenye klabu ya Yanga akiwa amefunga mabao matatu mpaka sasa, michezo mitatu mfululizo ambao amekuwa akifunga. Amekuwa ni mtu ambaye anaonekana na njaa, amekuwa ni mtu ambaye anafunga magoli magumu. Ukitazama goli la Real Bamako kwenye mechi ambayo alilifunga akiwa nchini Mali, alifunga goli ambalo lilikuwa ni gumu kwelikweli, lakini ni goli ambalo lilisaidia Yanga kupata alama moja nchini Mali. Hata hivyo, mchezo wa marudiano pia alifunga goli dhidi ya Real Bamako, goli ambalo lilitoka na mpira katikati mpaka kufika kwenye lango na kufunga goli hilo la pili. Na goli la tatu ambalo alifunga US Monastir ilikuwa ni goli zuri ambalo ukitizama ni striker ambaye ni ball striker kweli kweli, ambaye ana uwezo mzuri wa kufanya mambo mpaka kufikia CAF kumposti kwamba ukiwa na tatizo basi mwite Fiston Kalala Mayele, ana dawa ya kutatua tatizo lako. Hii CAF ameona hivi kwa sababu ya mchango wake mkubwa wa kuisaidia klabu ya Yanga mpaka sasa kufuzu hatua ya robo fainali mashindano ya CAF Confederation kwenye shirikisho barani Afrika. Hizi ni updates za Habari Kwanza.
Hii ni Habari Kwanza.